Salanga. Kimbaa leo. Nimemkuta dadako Kimbwende? Ndiyo. Naomba unipe. Dada Kimbwende.
Abe.
Mke mdogo Mbogile anakuita. Kaenda bwawani.
Sawa. Kuvisalanga.
Hivi unafahamu umuhimu wa salamu? Watu wanaosalimiana kwa salamu hiyo hawawi kama wewe. Ni watu ambao wanaopendana na wanaoishi kwa amani katika himaya hii ya Maji Moto, lakini sio binti kama wewe.
Mama, kuna nini kwani mama yangu? Mbona umekuja na hasira hivyo?
Hivi unafahamu chanzo cha ugonjwa wa mwanangu Mbogile ni wewe?
Mama, najua una maumivu sana kupitia ugonjwa wa mwanao Mbogile, lakini mama, mimi sichangii chochote kuhusu ugonjwa wa Mbogile. Tafadhali mama yangu, najua una maumivu makali sana ndani ya moyo wako. Tafadhali mama, nakuomba rudisha moyo wako nyuma. Kama unavyonijua hapa kijijini, ni binti ambaye naheshimika sana na naheshimu maadili ya kijiji chetu. Mbogile kweli ni kijana ambaye alikuwa ananipenda sana na mpaka sasa bado ananipenda, na kweli alijaribu kueleza hisia zake juu yangu, lakini sikuweza kumkubalia kwa haraka kwa sababu sikuona kama ingeleta maadili mazuri zaidi. Ila mamangu, tafadhali usiwe na hasira, naomba unisikilize. Nampenda sana Mbogile na niko tayari kuwa bega kwa bega na wewe ili Mbogile aweze kupona, na pia kama utaniruhusu naweza hata nikaja kuishi naye nyumbani ili niweze kusaidia katika hili. Mama wangu, nakuomba sana.
Yaani kwa jinsi taarifa nilizoletewa na muonekano wako ni vitu viwili tofauti.
Sawa mama, asante kwa kunielewa. Pia naomba chengine, utakapokuwa na tatizo la aina yoyote usisite kumwambia Cheusi aje kunitaarifu, nipo tayari kumsaidia.
Sawa, nimekuelewa mwanangu.
Sawa mama, asante.
Haya, kwaheri eh?
Sawa, karibu sana.
Haya. Cheusi mwanangu, nadhani hali yangu unaiona na hata hali ya kaka yako Mbogile pia unaiona.
Niambie mama.
Na isitoshe tangu asubuhi mwanangu hatujapata riziki. Nachokuomba mwanangu, nenda kwa Mwenyema akakupatia japokuwa riziki.
Sawa mama, nitaenda. Ila mama, uone hivi sasa ni usiku sana.
Abe mwanangu, nafahamu mwanangu, lakini tunaona hali tulioshinda nayo tangu asubuhi.
Sawa mama, nitaenda. Nitajiangalia basi, sitochelewa kurudi.
Odi. Odi.
Nani?
Ni mimi Cheusi.
Cheusi? Karibu.
Kuvisalanga.
Timba lelo. Vipi Cheusi? Mbona usiku mwingi hivi? Kwema?
Dada Mwanyema, nina shida. Kama unavyojua hali ya nyumbani kwetu. Kakaangu anaumwa kipindi cha muda mrefu na mama yangu anaumwa pia. Na hivi unavyoniona, tokea asubuhi hatujala.
Yaani we Cheusi wewe. Hivi kweli tangu asubuhi hamjala?
Unashindwa kuja mapema, unakuja wakati huu usiku mwingi hivi kweli eh?
Dada Mwanyema, tulikuwa na mfadhaiko.
Hata kama, lakini kwa hili sijapenda. Basi sawa, mimi nina ugali kidogo umebakia na mboga, nitakupatia, utaenda kula kwa usiku huu, ila kesho asubuhi naomba uje mapema sana ili nikupeleke kwa Mfalme Ndiku nikakuombee msaada kule.
Sawa, nitashukuru sana.
Haya, sawa, nisubiri. Sasa hiki kitawasaidia, sawa eh? Ila usisahau eh?
Asante.
Kesho uje mapema sana, sawa? Na tabia hii ya leo naomba usirudie tena.
Sawa.
Ukiwa na shida yoyote bora uje mapema, tujue tunafanya mipango gani, sawa eh?
Sawa dada Mwanyema.
Haya, mpe pole mama eh?
Sawa, mimi naenda.
Haya dada, uwe na usiku mwema eh? Haya.
Ehe, Mbwigo, imekuwaje?
Ile kazi uliyonituma nimefanya kama ulivyotaka. Yaani hali iliyomkuta nayo Mbugile ni mbaya sana, na hata hivyo mamake na Mbugile naye anaumwa, na kuanzia nyakati zile za asubuhi hadi usiku hakupata chakula chochote.
Wewe umelijuaje hilo?
Kipindi nipo pale, mamake na Mbugile alimtuma Cheusi akaombe chakula.
Kwa maana hiyo kuanzia asubuhi mpaka jioni hawakula, si ndio?
Ndio.
Sasa hilo tuachane nalo Mbwigo. Nina kazi moja ya umuhimu nataka nikupe. Umenielewa?
Sawa.
Nataka kazi yangu ifanye kwa usanifu mkubwa sana. Nataka umfuatilie Mbogile hatua kwa hatua. Nataka nijue chanzo cha ugonjwa wa Mbogile, unanielewa? Umenielewa?
Kwa kuwa sasa hivi nimekusaidia mpaka hapa, na ukitaka nikusaidie mpaka hapa, nahitaji unipatie vibaba hivi viwili vya unga.
Hilo sio tatizo Mbwigo, nadhani unanielewa. Bora tu kazi yangu iende vizuri. Sasa jua litakapozama, naomba uje kwenye kaya yangu, uje uchukue hivyo vibaba viwili. Tunaelewana?
Sawa sawa
Kazi yangu ifanye vizuri Mbwigo, nakutegemea. Unanielewa?
sawa, nimekuelewa.
Sasa nakuomba uende.
Kaka Mbugile, mimi naenda kisimani. Mama kaenda kuchuma mboga. Akirudi utamwambia nimeenda bwawani.
Sawa sawa.
Mbogile, kuvisalanga.
Tibaelo.
Mbogile, kwanza pole sana. Nimezipata taarifa zako kuwa unaumwa, lakini sikutarajia kama nitakuta katika hali hii Mbogile. Nini kimekukuta Mbogile? Kumbuka wewe ni kijana mpambanaji sana, unapambana katika kutafutia familia yako Mbogile. Nini shida?
Tatizo uko ni kubwa mno, ni kubwa sana. Siwezi kuwa katika hali hii. Utashika.
Naelewa Mbogile, naelewa unapata shida, lakini nataka kujua sababu, au mizimu ya Mfalme Ndiku imekukataa Mbogile?
Hapana, hapana Kibweti, mizimu haijanikataa.
Tatizo nini?
Chanzo cha haya tatizo yote ni wewe.
Hapana, Usiseme hivyo Mbogile. Kwa nini niwe mimi? Kwa nini mimi Mbogile? Eh?
Mbogile, Mbogile, Mbogile,
Naomba upumzike. Nitakuja kukuona nyakati nyingine. Pumzika.
Naam, nakusikiliza
Samahani kwanza kaka Mdachi kwa kusimamisha hapa.
bila samahani.
Hivi unaweza kuniambia chanzo cha matatizo kakangu Mbogile?
Matatizo ya kakako Mbogile nayafahamu, tena nayafahamu kindani ndani. Lakini siwezi kukwambia wewe kulingana na umri wako. Wewe bado mdogo sana.
Sasa kaka Mdachi, usiponiambia mimi utamwambia nani? Maana mimi ndo ndugu yake wa pekee na yule tunaoishi naye ni mama yetu tu mdogo. Maana mama yetu alishafariki kitambo.
Nafahamu wazi kwamba yule ambaye unaishi naye ni mama yenu mdogo. Lakini hili tatizo nina uwezo wa kumwelezea mama yenu mdogo, kwa sababu mama yenu mdogo ndiyo ambaye ameanza kukukuza tangu ukiwa ni mdogo, umeachwa na mama yenu mzazi. Tangu mama yenu mzazi anapofariki alianza kuwakuza mkiwa ni wadogo sana. Kwa hiyo baadhi ya vitu vingi lazima avifahamu mama yenu mdogo. Kwa haya matatizo nitaanza kumwelezea mama yenu mdogo, kwa sababu yeye ndio mwenye muhimili wa kuweza kuhimili haya matatizo. Nikikuelezea wewe, sidhani kama unaweza kuhimili haya matatizo. Na chengine, ungeniacha kwa sasa hivi nihangaike. Acha nihangaikie dawa ambayo inaweza ikamponesha Mbogile. Nikishapata hii dawa ya kuweza kumponesha Mbogile, nafikiri nina uwezo wa kukuambia sababu nzima ya kuweza kupata maradhi Mbogile. Yaani chanzo cha yeye mpaka Mbogile kupata maradhi nitaweza kukuambia nikiwa nimeshapata hii dawa ya kumponya Mbogile. Nafikiri utakuwa umenifahamu.
Sawa, nimekuelewa.
Na nakuomba ondoa mashaka na pia usiwe na wasiwasi, kwa sababu Mbogile mimi ni rafiki yangu mbavuni, ni rafiki yangu wa karibu mno. Yaani naweza nikasema ni damu yangu. Kwa hiyo siwezi mimi kumwachia. Ni lazima nihakikishe napata mbinu yoyote, natafuta mbinu yoyote ya kuweza kumponya Mbogile. Kwa hiyo ondoa mashaka, sawa?
Sawa, na ndio maana nimekuja kwako sababu wewe.
Nafahamu. Ila nakuondoa tu na kusisitiza tu kwamba ondoa shaka. Sawa? Unaweza ukaenda.
Wewe ni nani kwenye mizimu ya maji moto? Na kwa nini uko hapa bila ridhaa yangu? Ninakuuliza wewe, mbona upo kimya?
Unataka kunifahamu mimi ni nani, si ndio?
Haswa?
Umejisahaulisha kabisa kama wewe mizimu hii umefanya kukabidhiwa, na hata hizo nguvu za ziada umefanya kukabidhiwa tu kwa muda. Umejisahaulisha na umesahau kuwa nguvu nilizokuwa nazo mimi nimekabidhiwa tangu niko tumboni, na aliyenikabidhi nguvu hizi ndiye ambaye amekabidhisha hii mizimu. Umejisahaulisha. Sijui ni nini ambacho nataka kukifahamu tena kutoka kwangu.
Inapasa ndiyo nifahamu.
Nataka kufahamu nini?
Mi nadhani napaswa nikuonyeshe kuwa ni nani kwenye himaya hii.
Sawa? Fanya unachojisikia. Umemaliza? Huo ndio uwezo wako binafsi uliokuwa nao. Sasa basi, nakuomba fanya kazi yako aliyokupa Mfalme Ndiku katika himaya hii, na naomba uniache niitumikie mizimu ili nipate baraka zao, kwa sababu ndio sehemu pekee ambayo nimeachiwa na baba yangu. Naomba uniache, utakaponifuatilia tena nitakuonyesha kitu kikubwa zaidi ya hii.